Unyamavu wa fuo za bahari pwani ya Kenya pamoja na mandhari yake wavutia sio tu watalii bali pia wenyeji kutokana na mandhari ya kupendeza. Lakini licha ya unyamavu huo, kuna hadithi nyingine iliyo na hofu inayotambwa kwa sauti za uoga.
Mimi hata sijui na nini roho yangu, mimi sipendi bahari.
Maji haina fundi, sababu hata kama ni mwogeleaji, kuna wakati ile maji itakushinda nguvu, maanake maji ni maji.
Ni hapa ambapo tunakutana na familia ya mzee Omar Kitumbaku nyumbani kwake katika kijiji cha Kilolapo Ukunda. Jamii inaonekana kuzongwa na mawazo, majonzi na huzuni kwa kumpoteza mwana wao. Alikuwa na umri wa miaka 20 alipokutana na mauti.
Sasa akawa mwenyewe ashazoea paka huko town ambako yuaishi yuaoga, akawa si mgeni wa huko kuoga, lakini siku tu kufika ndio ikawa hivi.
Nilihuzunika sababu nishapoteza mtu, ambaye kidogo tungesaidiana kimaisha.
Ni kilio sawia na cha Mwanapili Ramadhan, mwalimu wa chekechea aliyepokonywa mwanawe bila arifa na bahari mkosa utu.
Tukakaa mpaka taimu ya jioni kama saa 11 ndipo tukaletewa hizo habari kama yeye amekwenda baharini na ametota na ashakufa, hata yuko njiani apelekwa Msambweni mochari.
Ni kadhia ambayo sasa imewaacha wenyeji wa Diani na majonzi.
Wazee wetu waliotangulia wao walikuwa kila mwaka wanapeleka sadaka kama ng'ombe kule baharini, lakini sasa hayako, kuonesha kama sisi ndipo tumekuwa sisi ndio sadaka.
Halafu ile mbuzi inachinjwa, akitoka huko wanatoa sadaka kwa mkate, inapelekwa kule baharini na Qur'ani kusomwa ili kuzuia maafa.
Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, yamkini watu wawili hufa maji kila mwezi hapa Kwale kwenye bahari.
So ni vizuri unajua ni wakati gani hata wewe unaenda baharini kuogelea, ili usiende ukapatwa na maji, la sivyo yatakusingira na kuna hatari ya kuzama.
Bila shaka mwachamila ni mtumwa. Kuvunjika kwa miko imetajwa kama chambo cha watu kuangamia baharini. Swali ni je, ni nani atakayetegua kitandawili hiki? Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, Diani, kaunti ya Kwale.